Yes, bwana, mambo vipi wewe mfuatiliaji wa tasnia ya music na tasnia ya filamu kiujumla? Naamini una enjoy sana unapopata mastori kutoka kwa Samkibo Music. Na nataka nikujuze tu kwamba saizi tasnia ya music pia mziki wetu wa Tanzania unaelekea kimataifa, unatembea japo wabongo hatunaga dogo, wabongo tumezoea kuongea sana alafu vitendo hamna. Bwana, hapa katikati zilikuwa zina trend sana vitu ambavyo vinaendelea kwa ndugu yetu bwana Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, anakwambia hujui. Sasa hujui imekuja kuleta skendo kidogo baada ya ndugu yetu msanii wetu wa kimataifa kwenda kwa P Diddy au Didi, mzee wa kukandamiza sijui kama ametoka salama huko, kwa sababu kuna watu wanaongea sana kuhusiana na swala la P Diddy. Kikubwa zaidi tunajua kwamba ushindani ni mwingi sana kwenye mziki duniani kote, lakini pia kibongobongo kama tunavyojua kwamba lebo ni nyingi siku hizi, wakina Mario, wakina Rayvanny na watu wengine kadhalika. Lakini nimekuja na hili leo baada ya kuonekana kwamba video inamuonyesha kwamba Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz bwana, kama tunavyojua Wasafi Festival sasa hizi inafanya vizuri sana baada ya kufanya mikoa tofauti tofauti, ikadondokea pale Mbeya bwana, na Mbeya kama unavyojua shangwe la wana Mbeya. Sasa pale bwana yalitokea mambo mawili kutokana na vitu ambavyo vinaendelea Wasafi Festival. Bwana, tunajua dada yetu msanii wetu Zuchu kutoka pale lebo ya Wasafi alitupiwa tupiwa viatu mamichanga manini, baadaye akasusa akashuka stejini, lakini baba la mababa Diamond Platnumz alipopanda stejini bwana, sasa aliposhika mic baada ya kuongeongea kidogo, sijui DJ alikuwa nani bwana, akaangusha goma la Makonde Harmonize. Mazoea. Sasa Diamond akaona sio shida bwana, akasusa mic akashuka stejini. Kikubwa zaidi mimi sitaki kusimulia sana au kuongea sana, nimekuwekea video hapo mbele ambayo inamuonyesha Diamond alifanya nini baada ya kusikia wimbo wa Jeshi Harmonize. Bwana, sitaki kuongea mengi sana, wewe endelee kutufuatilia na pia kama uje subscribe basi fanya kusubscribe, utakuwa umetisha ile vibaya. Naitwa Samkibo Music, unaweza kunifollow pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Samkibo Music na utakuwa umefanya jambo la kubwa zaidi na la busara zaidi. Bwana, chao.